Nisikilizeni wainjilisti nyinyi.
Listen, the evangelists.
Nisikilizeni kanisa la Mungu.
The church of God, listen.
Shetani anaiba hadi vitu
Satan steal even things of the spirit.
vya rohoni. Alipomwibia Sauli, Mungu akamkataa.
When he stole from Saul, God denied him.
Sauli alienda kwa waganga wa kienyeji.
Saul went to native doctors.
Haitatushangaza unatoka kwenye uchungaji mpaka kwenye udanguro, haitushangazi.
You know, we're not surprised when someone moving from a pastor to go to,
Ukiona wachungaji wanafanya mambo ambayo ni ya kipuuzi, hayabebeki wala hayasemeki,
when you see pastors doing someone,
ni kwa sababu kile walichokuwa nacho wameshanyang'anywa.
when you see pastors doing incomprehensible things, because things, they have no fear of God inside of them.
Kwa hiyo hawana hofu ya Mungu tena, hawana bidii ya maombi tena, hawana unyenyekevu tena, hawana utii tena.
They have no diligence in prayers again. They are not humble again. They don't obedient.
Hawamtii Mungu, wanategemea pesa walizozipata.
They don't obey God, but they count on money they have received.
Na wanasahau hii ni kanuni ya kiroho.
And they forget the spiritual principle.
Mambo ya kiroho hayaamriwi kwa sababu una pesa.
Things of the spirit are not commanded because money.
Mambo ya kiroho yanaamriwa kwa sababu Mungu amesema nenda.
Things of the spirit are said because God has said go.
Watu wengi tayari adui alishawaharibu, amewaibia kila walichokuwa nacho kiroho.
Some people, Satan has carried everything of the spirit from them.
Kabeba. Ndio maana ni manabii lakini wazinzi.
And that's why they are prophets, but they are fornicators.
Ni mitume lakini wazinzi.
They are apostles, but they are fornicators.
Ni wainjilisti lakini wazinzi.
They are evangelists, but they are fornicators.
Ni waimbaji lakini makahaba.
They are saints, but they are prostitutes.
Walichopewa ndani kimeshaondoka.
That which was given to them has been removed. They
Wamebaki na vile vikarama na vipawa vyao.
are remaining with their gifts and their blessings.
Kwa hiyo wanafikiri Mungu anabembelezwa na nyimbo.
They think God not by sin.
Mungu abembelezwi na sauti. Mungu abembelezwi na chakula unachowapa watu.
God not led by the food to people.
Mungu abembelezwi na chochote.
Amen.
Mungu anataka watu ambao wanajua nini wanafanya
God wants people who know what exactly they are doing.
kwenye ufalme wa Mungu. Unaomba na Mungu anakujibu, unasikia sauti ya Mungu.
You
Chunga, linda ulicho nacho.
pray and God answers. You see, God is speaking to you and you hear the voice of God.
Mungu anasema na wewe kwa ndoto, kwa maono.
Keep that. Keep that. You see things in the dream.
Anakulisha neno, unalipokea, linakufariji moyo wako, unaona kwenda mbele. Chunga ulicho nacho.
The word of God is comforting you. Keep that. Hold that.
Shetani ni mwizi wa mambo ya kiroho.
Satan is a stealer of things of the spirit.
Ghafla unaanza kuwa mtumishi mwongo mwongo,
If you can be a lying minister, a con,
tapeli, mtu usiyeweza kusimamia kweli ya Mungu, unayetaka mapato ya udhalimu,
a person who cannot be struck by the work of God, who wants things of the wickedness,
unayeshikwa moyo wako na wanawake ama wanaume,
who cannot hold your spirit against the men and women,
ni kwa sababu kile alichoweka Mungu ndani yako kimeshaibiwa.
because that which God puts inside of you has been stolen.
Kwa hiyo unaanza kujipendekeza, unajipendekeza kwa wenye mali.
You start now pretending. You are pretending yourself to the people with money.
Kama wanaondoka waondoke, lakini waambie watu kweli ya Mungu.
Tell people the truth of the gospel.
Waambie watu kweli ya Mungu.
Tell people the truth of the gospel.
Waambie watu kweli ya Mungu. Waambie watu kweli ya Mungu. Hata wakikuacha waambie, wakiingia kiburi waambie, katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.